Kitu chungu sana, like unakulwa na mtu, a random guy. Unakula yani mtu yani how cheap are you?
Pole.
Unakulwa sim tu. What the fuck?
Ukweli. Niaje mzito? Umesubscribe?
Wapi?
Ai, hii kila mtu ana subscribe, hamna habari bana. Nyinyi mnafaa mshikwe na Ruto jameni. Wallahi hamna habari yoyote. Hata mjui mtu anawaongelesha.
Subscribe to it.
Basi it's either both of you are strangers in Kenya ama one of you ama all of you. Hamjakuwa mkiishi Kenya, nyinyi si wa Kenya ama nyinyi ni Wasudi?
No,
Lakini hata Sudanese tunajulikana au kama nyinyi wa Kenya mtujue. Mmestay huku for long?
yeah, tukakaa
For how long huku?
3 years.
Ai, sidhani. Hapa tu around.
Ah, hapa tulihamia juzi lakini sasa I think Nairobi naongelea.
Ah, inasema hizi areas.
Si bana.
Mnifanyie tu favor, mna miss a lot.
Gani hiyo?
Mko na nini hapo? Inaitwa data. Kama hakuna data na wawashia tu wifi sahi sahi. Ama acha niwashe tu wifi. Nataka mjiangalilie tu pekeni, sikuwa ati ni mimi nime.
Maybe utuambie utuelezee.
Saa zingine unaacha kitu inajizungumzia, enda tu wifi. Utaona Steve's phone, niwapatie password. Pa, pa. Steve's phone, alafu only me 14, only small letter, only me, hakuna space.
Only.
Only me 14. Hakuna space, 14 ni 14. Only me 14. Steve's phone. Mami umekataa?
Yangu inasumbua sumbua.
Yako mami. Tafuta Comrades Flavour. Hujasikia jina?
Imeshika yangu. Tukiwa Vidmate ama
Huh? YouTube.
YouTube.
Ya Comrades Flavour. Ndio next time msiniaibishe sana. Eh? Ushainiona pahali ama nakaa different nikiwa nimeketi chini hivi?
Not so.
Hizo miwani zinakaa.
Eh?
Comrade ya comrade si ile ya shule.
Hebu nione mami yenye. Ati nini?
Comrade ya shule ile comrade.
Ah, si ya, comrade nao ni comrade ya shule.
Ah,
Si ni hivi?
Lakini sasa hii si ya shule. Asante. Hiyo tu. Sasa mwezi msikule data yangu sana. Mnaweza toka.
ni sawa.
Ni hii tu ya kwanza hii huko tu sawa.
Okay.
Unaona 511,000 subscribers. Kenyans naamuka hata part of one. Si unaona hiyo ni kitu mbaya sana.
Unajua sasa tumejua maybe sasa hivi interact with the friends at least tuambia pia wasubscribe.
Kumaanisha hata hiyo ofa nilikuwa napatiana hata nisiwape. Niachie wengine juu sasa eh?
Ah, tunaweza tupia tu next time sasa. Tunaweza tupia tu kwa leo.
Juu sasa nyinyi si mafaa na hivyo ndo mmemiss mbuzi.
Sasa tumekuwa fine.
Sijui lunch mmejipanga aje. Naweza amua mkule mbuzi choma nikikasirika, mnikasirishe kidogo.
Unajua pia ni Easter, tumetoka Easter juzi so unajua Easter.
So mmekula mingi ama
Hapana.
Kula
Sika
tume
tutakula.
surprise ya Easter.
Okay, saizi tuko tour by the way.
Mm.
Hata ni important niwaambie ndio next time msikuwe mnashangaa sana.
Okay. Mm.
We are in a intercounty, si country, intercounty tour. Tunatembea tour to tour, tuna create awareness. So umesikia ni comrades, but tunasemanga once a comrade always a comrade. So tunajaribu kutembea all the people around this country, tuna create awareness ya one, ya family.
For sure. Mm.
Tunapenda sana mambo za family, na tunataka tuna encourage watu wa stick together as one because siku hizi kuna a lot of single fathers na single mothers.
Yeah.
Una kwani mlikuwa mmepigana? Nimeona unacheka hiyo point, ni kama jamaa alikuwa ama mlikuwa mnaiongelelea kwa barabara ama
Hapana, tujapigana.
mm.
Mm.
Ama mzee pia nakusumbua pia ni patanisho tu, unatuambia shida ni gani, ni nini afanyi vizuri, ni nini anafanya vizuri.
Kupigana iliisha.
Mm.
Hapana, tunaishi.
So tuna try mambo za family sana sana because I believe hii generation kumekuwa na high rampant ya single mothers na fathers, na hatuwezi danganya.
Okay. Mm. For sure.
Siku hizi watu wengi wako na kiburi.
Mm.
Madama anakosa umforgive, unakosa kuforgive, unasema juu kuna mtoto unaenda na mtoto. Sasa mnaanza kitu inaitwa co-parenting and it is not fun. Were you co-parented?
No.
Were you co-parented?
No, not really.
Na it is not good kufanyia. Do you have a kid?
Yes.
Wangapi?
One kid.
Ni wako ama wa jirani?
Ni wangu.
Eh?
Ni wangu.
Si na yeye ama huyu si wake?
Oh, ni wetu. Ni wetu.
Huyu si wako? Ama mna wako? Are you lovers?
We are couples.
You are couples?
Yeah, sure.
Unajua ukisema ni wako ni kama yeye akuchangia. No, ni kama ulichezwa.
So nafasi ni yetu.
Ni wetu.
Ni yenu wote wawili,
Okay, we have kids.
Yeah, sure.
si yake peke yake. As much as ulipush, aliweka ndani, aliweka mawe ukatoa mawe.
Mm.
So all in all, we all played a very important role. So we are trying to campaign.
Yeah, sure.
Na tena a lot of awareness pia yenye tumeona watu wanalegea kidogo. Creating awareness on HIV and AIDS zina spread sana Kenya.
Yeah.
Because nimenotice nyinyi watu mnaishi pamoja, si ndio? Nyinyi watu mnaishi pamoja, nyinyi ndio mko na ukedi sana juu hamjipimi.
Yeah.
Unasema mimi najua nalala tu na mama. So when last ulijipima, when last? Na pia kama ni juzi utaniambia mbona ulijipima, ulilala na nani ndio ujipime juzi?
Okay, sijai kuwa na hiyo ni ya kujipima kila time because we are always together. You see.
Always, always is a very strong word. Kumaanisha mko jobless tu mnatembea pamoja.
No jobless really, but we stay together. I go to job and then you see I come home.
When you go to job, do you know what happens in the house?
I don't know, but no, I love her, so that trust.
When he goes to job, do you know what he does there before arudi nyumbani?
I don't know, lakini I trust her. I trust him.
Yeah.
So,
Trust ni kama hope tu.
Mm.
okay.
Yenye you hope so yenye ni faith yenye unaamini unaweza tembea juu ya maji hata kama unajua huwezi tembea.
So, lakini si sana namwamini tu.
But no, once you are okay, once you decide to be couples, you just agree amongst yourself that we are not supposed to do this.
Ndio maana tunaishi pamoja.
We're supposed to do this. So sio eti mtu hawezi fanya kitu, you just agree amongst yourself.
Wow.
Yeah, tuseme there's no need of doing some things. If you decide to be couples, let us do and build each other. You see.
Leo ukienda kujipima upate AIDS, who will you blame?
Mm. Nikienda kujipima nipate AIDS. Hey, what have you thought of such thing? Such thing?
There are important things that happen because ukionanga kwa news watu wanachomwa na acid, watu wanajiua.
Yeah.
Unadhani hizi vitu zinakuanga aje? Because we live in a very unpractical world. Wanasemanga especially people who are married are not focused. You are married and you assume that hapo. Kumbuka you are marrying a stranger, you are married to a stranger.
Yeah, sure.
Haukulelewa na huyu jamaa. He also has his own characters, uko na zako. So mnasema trust, trust hata huyu wangu, hata akifanya hivi najiua, na ujui mtu ni nani. Kidogo kidogo anaenda huko anakutana na mtu, mtu atamuingiza box, chubui. Ndio hiyo anampatia mimba na kuwekelea mimba juu wewe ndio mzuri.
Mm.
Unasikianga the good one finish first and the bad ones ndio finish last.
Yeah, sure. The
So ukipata uko na AIDS utablame nani? Yeye, wewe?
Okay, it depends. I know myself. We are couples, just the same we have said, and we decided to do this together, staying together and working together as a family. So I've not have an idea of going outside the marriage. And so when I get such, I'll ask myself a lot of questions. Even before I blame her, I really ask myself a lot of questions. Yeah.
While you still ask yourself a lot of questions, mami utalaumu nani?
Sapo.
Unacheza safe, huwezi blame mzee. Kwani ukedi itakuwa imetoka wapi?
Nitablame mzee. Nitablame mzee juu ni yetu. For me, mi najua like me I'm
Hujaigongwa na mtu yote.
since nipatana na yeye sijaigongwa na.
Kibe anasemanga wasichana wako na tattoo ni red flag.
Hiyo ni venye tu anafikiria, hiyo ni venye tu mentality yake iko.
Hiyo ni jina yako limetoa hapo?
Si jina yangu. Hiyo ni jina ya sister yangu mwenye alikufa, lakini alikuwanga ni like close friend wangu sana.
Ni?
So nilijita tu ndio at least nikuwe na mkifikiria yeye.
Oh, pole sana. Oh, ilipata kama ushaolewa?
No, ilikuwa kitambo.
Okay. Oh, sorry for
Ilikuwa kitambo.
Actually, I got her with this tattoo.
how you got out with that tattoo.
So I was trying to ask, like, yes, I had this mentality before that warembo ni wako na tattoo, at least kuna vile wako.
Vile nimeuliza saa hizi.
So when she explained to me, I said, it's okay, it's all right.
Wow.
Yeah.
Baby girl. Nataka kuwasumbua ndio tuongelelee choma kamashi ukule lunch ufurahie. Tusikutembeze hivi sana utulaumu. Mkubwa vile umekuu uko tu tan tu hivi kidogo. Lazima msalimie mafans wangu.
Okay.
Mami kuja tu hivi kidogo. Panda na juu tu kidogo. Salimia watu wangu. Waambie hata mabeshte wako wa TikTok wa subscribe to Comrades Flavour. Road to 1 million subscribers. Shika hii. Kuja mbele kidogo wa kuona.
Ama unaogopa?
Siogopi.
Waambie wa subscribe. Hata mimi naogopa.
Hello to everyone. Make sure you subscribe on Comrade Flavour on YouTube and keep on watching.
Road to 1 million subscribers.
Yeah. Let us subscribe for road to 1 million subscribers.
Haya. Anakonga mpole hivyo kwa nyumba ama ni kujifanya? Kwa nyumba ni mpole.
Mimi ni mpole.
Very calm.
Ah, ako tu hivyo, she's calm. Okay, hello guys. Just subscribe to 1 million subscribers so that you support this marvelous work of our brother here. We love you all, and we hope that he'll get happy as well when see the subscription here and there, growing together.
Rise to 1 million, guys. I will probably be very, very happy.
Sure.
I don't even have room for being sad. I will be very happy. Kifika.
It's okay.
Mkuu, what can you advise someone single like I am?
Yes. Single.
When I'm entering marriage, what should I be ready for? And don't lie to me. Just tell me the truth. If it is ready for death, just tell me. Nijue tu nijipange.
Okay, most people believe that marriage is a matter of life and death. And actually, you get people say that, kwa kina ndoa ni ngumu, kwa kina ndoa unafaa, like a lot of words. But there's no safe place in this world so long as we are still living. Once you decide to get married, then definitely prepare yourself for everything. So we don't prepare ourselves for the bad or for the good, but we are living, we are human. We are all subject to weakness in one way or another. Now, for the single, I don't know the reason why you are single, but at least it's good to get a partner. It's good to get a partner because actually myself, I've seen growth, some aspect of growth together with my mom here, Mommy. I call her Mommy. Yeah. Once I got her, she's always encouraging me. And quite sometimes we spend time together. So though there are some little misunderstanding here and there, but we pray to God at least to also help us grow together. You go?
Wow.
Yeah, there's no safe place.
Meka for how long, say? Meka for how long now?
Yes, 3 years.
Wow. Naona karibu sana.
Yeah, sure.
Ami, how do you get advice wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa, the type of men they should marry? Wanajuaje ya right man na yule mbaya?
Okay, ni kujaribu tu. Though hakuna kurahisi, marriage ni up and down, lakini the best thing ni muelewane, you trust each other, ni hivyo it can work.
Wow.
Yeah. Yeah.
Sina ubaya.
Okay.
Nyama choma Kamakis, have you ever eaten nyama choma in Kamakis?
No.
No. This side? Mimi nataka test it, guys.
I think we should test it from your side. Yeah.
Ya mbuzi.
Mm.
Fine.
Okay.
Nataka niwatolee nyama choma for lunch. So if you are planning to kukula ugali sukuma, tafadhali achana na msiharibu tumbo zenu. Hii ni saizi.
So,
Mshaionanga show yeni ya loyalty test kwa YouTube?
not yet.
Yenye unaangalia simu ya your partner, wengine pia anaangalia the partner.
Yes, mi nishaiona.
Mshaiona?
Yeah, I've seen it. Actually, I've seen it. I've come across it maybe on status.
Good, good. Hata msiendelee mbali.
Okay.
Mko perfect sana.
Eh.
Na wafanyie hiyo kitu kwa simu. Nikipata simu zenu ni nzuri, nyama choma sahi. Sasa hata kukaa ati sijui na ngoja watu wengine, na ngoja saa hii tu. Kama hujaicheza, kama una mpango wa kando, kama una mpango wa kando saa hii. Lakini kusha uko nayo, mniache tu mimi nisonge.
Mm.
Nitafute wenye watakula hiyo mbuzi. Wameshika hii.
Hiyo mbuzi imeenda.
Discuss kwanza. Na muangalie simu zenu, muangalie hakuna kuaibisha mwenzako, then mniite mkiwa ready. Take your time.
Unaweza kuwa una cheat kweli.
Ai, mbona? Okay. Unajua hata sitaki kuamini inaweza fanyika.
Hmm?
Mm. Sitaki kuamini inaweza fanyika.
Una delete nini?
Hakuna. Hakuna kuna delete. Niko sawa mimi. Hata siangalii simu, I'm just okay. Mm.
Oh yeah.
Uko sawa?
Sawa. Sitamwambia tuangalie tuweke hapa.
Uko sure?
Nani ana pesa?
Hakuna, tuko sawa actually. We are fine. Yeah, we're good.
Baby gala yuko sawa. Angalia vizuri usiogope. Sina pressure. Patie space angalie.
It's okay, it's fine.
Iko sawa, iko sawa.
So ni pull up.
It's fine. I'm loyal. I'm loyal.
Watoto wamelilia wembe. Tuwape tusiwape?
Tuwape wanyolewe.
Tafadhali leta tuwape basi.
Okay.
Nianze na gani?
Na shida any.
Yako yako, ladies first. Lazima tuheshimu ladies. Hii jua isiwachome mseme ni sisi.
Kabisa.
Pita tu mami.
Si yeye mbona? Sio hapo.
Kwani bado unaiangalia?
Sawa.
Nikipata itilafu hata sisongi. Hii jua inachoma yenye. Natamani tu nipate shida ni save time.
Haina kitu.
Bado sidhani na hack simu yako. Hii ni heavy, umedelete vitu ngapi? Kidogo tu. Oni. Wait. FUCK. I can see it. Nafanya kazi gani?
Kazi.
Oh. Nani? Mimi ama yeye?
Yeye.
Oh.
Saa bado ninakaa kwa nyumba juu niko na mtoto hajakuwa mkubwa sana.
Bro, kiasi. Ningoje tu. Ah, bro, bro, bro. Yeah. Hii lazima tuangalilie hapa. Si kitu mbaya, namwambia tu mambo za Kamakis. Kuja tu bro. Bibi yako anafanya kazi gani? Nakuuliza juu hizi nao ni common thing sana naona na trend ya Nairobi.
Yeah.
Tuanze hapa January. Hello bestie, lakini tafutia job, nimechoka kukaa kwa nyumba. Tuwe hata mimi kuna interview nilienda last year October, wajaniita hadi wa leo. Nilichoka na story ya kutafuta job. Sijui nianzishe OnlyFans ati he, uko na mchezo but heri wewe uko na advantage hauna mtoto. Hata siwezi tamani mtoto sahii juu mashida niko nazo ni mob sana, sitaki stress zingine tena. Mami tulia, basi sikiza. Mshike mkono, mi nitawasomea. Kaa na bwana yako basi. Uko na yeye? Mshike mkono bro. Form ya Valentine's poa na kupeleka wapi? Ati sidhani kama tutaenda anywhere, maybe alete ka chocolate call. 3rd April. Hello bestie, niko na bash kesho, aki usikose kufika. Ati aki wewe, kwani hujui story na sherehe niliwacha? Mimi ni mama sahii, alafu kesho na travel too bad. Hiyo ni bibi yako amejua. Surely basi piti unisalimie ama utapelekwa hadi country bus. Ati zi. Kuna pahali ataraukia kesho, nitaenda mwenyewe. Ati the better, nitakungoja kesho upitie. Sawa, bye. Wakolea 4th April. Niko almost kufika na ujue sitakawia juu niko na mtoto. Nimefika nitupie key. 7th April, I think it's time we report those motherfuckers. Imagine they recorded us. Ati wacha jokes aje. Juu hiyo story ikifikia bwanangu sijui nitaanzia wapi. Alafu those people they have nothing to lose. Tuachane nao. Na by the way, how many were they? Five or six? Ati walikuwa five. Na imagine they recorded your kid. Wakatukula matako, wakakam on your face. They did all the nasty shit on us. They must pay. Ama si yako. Ati what the fuck, they even fucked us in the anal and record mtoto wa mashetani hao. Tawakutumia hata prostration. Ulikuwa unakuwa fucked na two guys at the same time, mimi three hadi mwingine anaweka hiyo kitu yake chafu kwa mdomo yangu. I can't let this iende bure. I saw the video, nasikia vibaya sana and I feel like I want to die. Justice must be served. Acha nikutumie the video on. You don't send the video. Kitu umeniambia imetosha, sina hata nguvu. Who are these? But they Nigerians. Only chat between yeye na Chanel.
Bro, uko sure? Are you sure? Are you sure? Are you for real?
Ah, mimi siko sure. Maybe you see.
Okay, start with the Like,
Or is she sure? Are you sure these are your messages? This Chanel.
are you sure what she's reading there is what's on?
No.
Is this your phone there?
Chanel ni nani?
Chanel. Chanel ni
Can you talk?
Talk. Si anakuuliza swali.
Shani ni beshte yangu.
Okay, so that is what you do.
Ni msichana, ni msichana.
So msichana. Kama ni msichana.
So mnararuliwa na wanaume.
Like, bro, bro, are you sure you are the same thing you're reading there exists in that phone? Hiyo ni simu yako.
What do you have?
Sivyo, sivyo, lakini sivyo,
Okay, usivo like amegez. Amegez. Tuseme tu kweli amegez.
sivyo venye unafikiria.
Oh, nifikirie nini sasa?
Sivyo.
Nifikirie nini? Nifikirie nini?
Lakini si hivyo, like unajua,
Bro, hata ungeacha kusoma hiyo message.
not all of you are thinking
Hata ungeacha kusoma hiyo message basi.
Mi husoma anything nikiona.
Nini? Are you sure that is your phone?
Ni venye aliconvince tu aki.
No. Are you sure that is your phone?
Aliconvince. I'm sorry, sikujua hata iko hapa.
Convince. What do you mean by convince?
Ni venye
Convince.
sikujua kama itaenda that much bad.
Yani, you mean, okay, you told me you are going to see your parents, right? That is what you said. Bro, aliniambia anaenda kuna wazazi. Unaona, it was Easter holiday. So because we had a long time of work and then I was to rest, at least have some time. Vile aliniambia anaenda kuna wazae. Nikasema it's okay, it's all right. Baby, just go see the parents and then you will come back. Akasema acha ende na mtoi at least waone grandpa. Unaona? Nikasema it's alright. In fact nilikuwa nataka nibaki na huyu mtoi wangu. Juu nimemiss, nimetake most of the time kwa job. Narudi naenda naamka, in fact naamka 4. Naoga, nitembee kiasi ndio ni okay, relax, relax.
Babe, please. Sasa ni lazima useme kila kitu.
Okay.
Lazima useme kila kitu kwa kamera. Okay.
Relax, relax. Unaona, by that time nilikuwa nimemwambia it's okay.
Hapana.
Babe, I've taken a long time working and then na naamka 4.
Tunaweza ongea hata kwa tunaweza enda kuongea kwa nyumba. Tunaweza enda kuongea kwa nyumba tumalize hizi vitu, babe, surely.
Naamka 4, natembea, ama mechanic. Unapata? Mimi ni mechanic, nafanya kazi tao. So naamka 4, nioge, siko karibu na barabara sana. So lazima nitembee kiasi, then chukue gari zinafika tao, alafu by 7 tukuwa nimefika tao. Juu ya jam ya asubuhi, nianze kazi. Bro, napiga kazi. Napiga kazi hadi at least natoka tao 6.
Babe, lakini I'm sorry. Sasa vitu tunaweza ongelea kwa nyumba, ni lazima tuongee kwa ni lazima tuongelee hapa lakini.
Relax, relax, relax. You know, okay.
Pole.
Sitaki nikasirike.
Sawa.
Relax.
Sorry.
Hakuna kitu sijaimfanyia. Umemuuliza anafanya kazi gani, amekujibu aje?
Housewife.
Housewife. It means she's absolutely doing nothing. Doing nothing. Hmm? Everything is me. I wake up in the morning, I prepare everything and then nampea tu chakula ndio hii pika. Pesa ndio hii fanya budget. Najituma bro, najituma. Huh? I couldn't expect this to happen. Hmm?
Lakini it wasn't an intentional yake.
Okay, relax. Hiyo sio issue.
Si intentional.
Hiyo sio issue. Kitaniuma mara kwanza. Unajua by the time alikuwa ameenda kwa mzae, nilikuwa nimemiss. So nika decide, okay, let me call my girl. Nisikie anaendelea aje. Nikampigia simu. Unajua hakushika simu. Nikampigia, angalia hata kwa hiyo simu yake iko na 4 missed call. Kwa hiyo siku alikuwa ameenda kuona wazae wake, iko na 4 missed call, hakushika. Okay, you know what? I'm a man, okay? Maybe I assume that everything is right and maybe she's busy somewhere because it's holiday, hiyo Easter. So maybe anasaidia wazae, maybe ameacha simu kwa charging, like that maturity level of thought. Imagine, ona kitu amefanya. Yeye alienda akakutana na beshte wake, wakaenda bash. She didn't even inform me that we were going to bash. Mimi hakuniambia. Did you tell me? Did you tell me that you are going to bash?
No.
Who am I to know that you are going to bash? Kwanza huyu dem ameniambia yeye hata pombe hajai kunywa. In fact mimi sijai muona akikunywa pombe. When did you start drinking? Ulianza kunywa pombe lini?
Shanice aliniambia twende tuende.
Bro, huyu dem tumetoka naye, nikwambia 3 years of marriage. 3 years is not 3 days. 3 years of sacrifice, bro. 3 years.
I know, babe, lakini
Unajua hiyo 3 years unaamka asubuhi, unaenda job, una hustle. Hii mechanic nakwambia nimeanza last month. Before nifanye hiyo mechanic, mimi nilikuwa nasukuma tu mkokoteni. I did mechanic in college, but sikuwa nimepata job. Unaona? Sikuwa nimepata job. So vile tulianza kuishi, in fact tuliishi kwa nyumba like bro,
babe, lakini lazima ueleze kila kitu. Sinisamee tu, we can still go and talk. Aki for real.
you know I can't believe this. Tumetoka mbali na huyu dem.
We can talk about this later.
Tumetoka mbali. Okay, have I even raised my hands on you? Have I even raised my hand? Is there kitu umekosa? Okay, bro, mtu anaweza kosa kitu. Unaona? We are human. We can't have everything.
At once. But at least I sacrifice the little niko nayo, nasema mami, chukua hii upeleke hata mtoi wapi, muende out kama niko busy.
Sasa una kenye umenifanyia.
Okay? Ona kitu amenifanyia. Kitu chungu sana, like unakulwa na mtu a random guy. Unakula na yani mtu yani how cheap are you?
Mimi pole.
How cheap are you?
Pole haki. Sasa sikujua itaenda hapo hivyo.
You go to a bash, umekutana na mtu ameta hata ujue kuna ugonjwa gani, umekutana na yeye, unakunywa pombe, like don't even drink wisely. Hata kama ni kukunywa,
I'm sorry.
hata kama ni kukunywa, you just drink, you don't even drink wisely.
Sitarudia.
Akili yako ilikuwa wapi? Bro, anakunywa pombe. Yani mi sijui anakunywanga pombe. Sijui anakunywa pombe. Like sijai imagine. Nimekuwa surprise sahii ukiniambia ati anakunywa pombe. Sijui alikuwa amekunywa pombe sijui sim 2. Like unakunywa sim 2. What the fuck?
So,
Unakunywa sim 2. Like ulikuwa unaangalia nini?
walinilazimisha, sikuwa nataka hii. Sikuwa nataka hii.
Nimeisha.
Babe.
Mami, mimi siwezi kukutetea kwani town niliona.
Sasa mbona unaniharibia marriage saki?
Nimeisha,
Nitaenda wapi na hii uchumi?
Mimi hata siongei.
Nitaenda wapi?
nimeisha bro. Nimeisha.
Sasa huyu akiniacha nitaenda wapi? Sijaribu hata kumuongelesha.
Unajua sahii tulikuwa tunatembea hivi.
Hebu jaribu kumuongelesha kama mwanaume mwenzako.
I was telling her how I'm praying to God anisaidie nipate kazi ingine, at least tunaweza hama mahali nzuri. At least no, every one of us needs good life bro. Hata wewe mahali huko unataka maisha nzuri, maisha poa. Yani ukiwa na demu wako at least mnaweza kuwa pamoja, mseme at least God has blessed us, unaona?
Aki bro, muongeleshe. Sijaribu kumuongelesha aki.
Ndio.
Yeah, juu tuna hustle. Hiyo kwa hustle ndio Mungu anaingia, alafu through what you do God blesses the work of your hand. That is my prayer every day. Hata by the time tulikuwa tutembea, I was telling her here that you know babe, no, by this time at least I'm praying to God. Kuna mtu ukiona simu yangu ya sahi, I have applied almost 20 companies.
Si pia tunaweza angalia yake, simu yake, labda yeye pia.
20, chukua hii, chukua simu yangu angalie bro, sina stress. Chukua simu yangu angalia.
Shika hii yangu.
Chukua simu yangu angalie. There's nothing.
Shika password.
Chukua simu yangu. Hakuna kitu, hakuna kitu. Juu hata hiyo uguza simu yangu, there's nothing. There is nothing at all.
Lakini usinisamee.
No, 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 no. Ay. Trust. They say trust, never trust a human being. Unaweza kuwa disappointed sana. Huyu nilikutrust sana. I ever trusted you. I ever trusted you. Unajua nilichukua wapi? Nilichukua bado kama amemaliza form 4. Hata sahii anaendelea na masomo yake ya college. Anafanya beauty. Na hiyo fee yote mimi ndo nalipa. Unaona? Mimi ndo nalipa hiyo fee. Bro, nimevumilia. Eh? Nimevumilia. I have to take care of my mom, I have to take care of my sibling, and I have to take care of her.
Sasa ni lazima utangaze, ni lazima utangaze unamsaidia haki.
Ako second. Lazima because tumetoka mbali.
Ni sawa lakini I'm sorry.
How dare you do me such thing? Mbona unifanyie hizo vitu zote?
Pole.
Like umekuja sim tu, like hebu geuza nione, like what the fuck. Mwanaume mwenzangu anaingia sim tu yake anakula kitu mimi mwenyewe for years tumekuwa na yeye, sijaifikiria kitu kama hiyo, sijaifikiria. Mara sijui uliweka nini mdomo?
Pole asonyesha.
Mtu anachukua kitu yake anakuwekea kwa mdomo, unalamba like seriously, na hiyo mdomo ndio unatumia kunikiss mimi. I regret bro, I regret, I regret a lot.
Pole.
I regret seriously. I never thought this. Ulikuwa unaweza kunifanyia hivi? Unaweza, can you do me this?
Ni venye nilikuwa mlevi, sikuwa najielewa, sikuwa najua.
Okay, since when did you start drinking? Since when did you start drinking?
It was just once that day only.
Nimeisha. Umenimaliza bwana. Umenimaliza. Kwa hii maisha usiwahi amini mtu. Kwanza wewe, I overtrusted you because oh, tumetoka mbali na wewe. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali bro, tumetoka mbali na wewe. Muonyeshe kitu tumepata, muonyeshe. Anything, muonyeshe.
Naangalia.
Search everything. Muonyeshe. Mimi mwenyewe bro niko low saa hii. Saa hii ningekuwa nimegrow. Huyu dem angekuwa na kazi, saa hii tumekuwa tumegrow. But because nimemvumilia, hajakuwa na kazi.
Kuna
Hajakuwa, hakuna kitu.
Nimeangalia vizuri.
Hajakuwa
Kwani utacheat ukidhani ana cheat?
bro, hebu sikia hiyo. Hebu sikia hiyo.
Lakini sikumcheat yake, mwambie tu ni makosa
Ulifanya nini? Huku ni chiki, ulifanya nini?
Kubwa huyu anakuenjoy.
ilifanyika mara moja.
Ulifanya nini?
Ilifanyika mara moja yake.
Umenirudisha nyuma sana.
Nisamehe.
Ningekuwa mbali sana. Ningekuwa mbali sana. Bro, sasa ningekuwa mbali sana. Ningekuwa mbali.
Na huyu achana na yeye.
Haki useme hivyo, hebu jaribu kumuongelesha.
Nimemsomesha ako second year sahii college.
Wewe ukikaa na yeye,
Hebu jaribu kumuongelesha.
Huyu sahii ako college sahii.
Huyu Tunaweza ongea,
Huyu wewe ukiendelea na yeye ni wewe
Ah,
sikia.
utaumia.
bro, hapana.
Mimi nishamaliza
Tunaweza ongea.
Ah, hapana, hapana, hapana,
zangu.
Tunaweza ongea.
hapana.
Usifanye hivyo. Hebu muongeleshe, ni wewe ulianzisha hizi vitu.
Unajua, okay, unajua, yani
Hebu muongeleshe.
Wewe ukirudi hapo mkubwa ni shauri yako.
unakuwa si hapana.
Mimi nishamaliza.
No, siwezi rudi,
Hapana.
Kimbia usiangalie nyuma, nishakusaidia mimi.
siwezi rudi. No, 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 no. Don't force me to raise my hands on you.
Unajua tuko na mtoto, tuachane alafu mtoto ataenda wapi?
No, no. Mtoto ni wangu, nitamchukua. In fact, huwezi fanya umalaya na mtoto wangu.
Hapana.
Hebu niache, please, please stop.
Hapana. Babe, please nisamehe.
No, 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 no.
Babe, nisamehe.
Bro, huyu dem hawezi fanya umalaya na mtoto wangu.
Nisamehe please babe.
My only kid.
Mimi nimekwambia hapo kimbia, ukibaki
Ah, hapana.
Hapana.
Ah, hiyo siwezi,
shauri yako.
Yaani huwezi nitetea.
ah, siwezi.
Hapo siwezi kukutetea.
Atetea umalaya.
Babe, bado tuko na mtoto, sasa mtoto utampeleka wapi?
Umalaya. Atetea so, mtoto wangu si wa umalaya. Or maybe I don't even want to think about that, bro.
Hapana.
Ni tumetoka mbali.
Babe, babe, mimi sikuwa.
Tumetoka mbali. I won't mind everything.
Mimi nimekusaidia, kama bado utamsikia, wewe msikie tu, mimi nimemaliza.
Hapana bro, mimi siwezi. In fact umenisaidia sana.
Yaani hata huwezi nisaidia.
Umenisaidia sana.
Huwezi nisaidia.
I can't tolerate this. Huyu dem amenirudisha nyuma sana.
No.
All the best tu.
Amenirudisha nyuma sana.
Babe, baki unakumbuka penye tumetoka babe, you can't do that.
Ah, hapana. Unajua nini?
No.
Relax. Look, look. Mtu amenichafua. Unanichafua. Unajua nini? I want you to go pass your things and leave my room. Sijui utaenda wapi, urudi pale, toa asi niache. Hebu enda. Chukua vitu zako uende. Chukua vitu zako uende.
Sasa naenda wapi?
I'm done with you.
Nitaenda wapi?
Mimi sitaki kuingia umalaya, sitaki mimi.
Sasa nitaenda wapi?
Don't force me to raise my hand.
Nitaenda wapi?
Just let raise my hand to your house. Like,